Jambo moja tu ambalo ningependa kukuuliza, unaona nini? What do you see? Unaona nini kwenye maisha yako? Ni jambo gani ambalo unaliona? Una picha gani? Unaona picha ipi kwenye maisha yako? Unajua katika kila maisha hapa duniani kuna picha ambayo unaiona. Na ile picha ambayo unaiona ndio imebeba uhalisia wa maisha yako. Na ndio maana tunasema kila kitu kinaanziaga rohoni halafu kinakuja mwilini. Na kuna picha ambayo unaiona kabisa kwenye maisha ya kwako, na unaiona katika kila kitu ambacho unakifikiria kwamba mimi hapa ninawaza hili na ninaweza kuona hivi. Na ningekuuliza unaona nini? Kuna kitu ambacho unakiona. Wengine unaona dream kubwa sana kuliko uwezo wako. Na watu wote ambao tunafahamu juu ya masuala ya uchumi tunasema kama dream haikutishi, yani kama hujaweza kuangalia ndoto ambayo unaifikiria ikakuogopesha, bado hujaweza kudream, bado hujaweza kufikiri. Lakini nataka nikuambie kuna mahali ambako unajiona, hauko hivyo bure. Na nia yetu asubuhi ya leo ni kukutia moyo kwamba ile picha ambayo unaiona ya maisha yako, hebu ipiganie, itoke kule rohoni ije mwilini, na itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana dunia na vyote vijazavyo havikuumbwa kwa vitu vinavyoonekana, lakini vilifanyika kwa vitu visivyoonekana, kwa maana ya kwamba neno Mungu alilotamka ikatokea. Sasa kuna watu ambao wanaona dream fulani kwenye maisha yao, alafu automatic wanajidharau tu au wanaona yapite. Ngoja nikuambie, katika speech ambayo ina impact duniani ni ile speech iliyotolewa na mchungaji Dr. Martin Luther King the Junior Marekani. Akasimama akasema, wakati kukiwa na ubaguzi mkubwa wa rangi kule Marekani, na sisi wanatheolojia tunaheshimu sana hiyo falsafa ya Dr. Martin Luther kwa sababu tunajifunza juu ya Black Theology na namna ambavyo huyu mtu mweusi alithubutu kusimama wakati ambao kuna giza kubwa la ubaguzi wa rangi. Akasema, I have a dream. Ninaona ndoto na nina ndoto ya kwamba watoto hawa kwangu ambao ni wadogo, kuna siku ambayo hawatahukumiwa kwa rangi yao, lakini watahukumiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, kwa haki yao, kama watakuwa wamevunja sheria kama watu wengine. Wakati ule mtu mweusi huruhusiwi kukaa kwenye siti ya gari, hata kwenye train. Kama akija mzungu lazima uamke upishe, na kuna mahali unapaswa kukaa nyuma huko, sio pale. Hawana haki ya kupiga kura, hawana haki nyingi tu kama mnavyozifahamu, na siwezi kuzielezea zote. Lakini mtu mmoja tu akasema, I have a dream. Ile siku ambayo Marekani wanaadhimisha hiyo speech na wanaadhimisha hiyo siku kwa sababu ya Martin Luther King the Junior, mchungaji aliona maono, aliona ndoto, aliona picha. Sasa unajua tunaweza tukazungumzia Mwanzo, tukazungumzia Ufunuo, alafu ukasema kwani Ufunuo na huko Mwanzo tulikuwepo? Lakini hii speech ni ya mwaka wa 60 na imeleta impact, na leo Marekani wanaadhimisha. Na imeleta impact mpaka Obama ambaye ni black, mweusi, amekuwa the first black president in White House. Lakini ni kwa sababu mtu mmoja aliona. Kwa nataka nikuambie, usidharau kile unachokiona. Kama yule mchungaji angeweza tu kudharau, asema hata kama ninaona hii ndoto kwamba kuna weusi watakuja kupata na kujulikana, lakini mbona wakati huu ni mgumu sana. Haina tofauti na wewe ambavyo unawaza nyumba yako fulani, unawaza li hospitali, unawaza li shule, unawaza lijitu likubwa, alafu hauna tajero. Alafu unafika mahali unasema, bwana, ngoja nitafute chips mayai, unajipongeza, unalala, unafikiri kwamba hiyo kitu haiwezi kutokea. Nataka nikuambie, mimi ndimi mchungaji, nasimama kwenye hii madhabahu, kama uonavyo ndivyo itakavyotokea. Na Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mimi nakuambia usiogope, itatokea kwenye maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, hata kabla sijasema jambo lolote, ninakutia moyo. Hakikisha ya kwamba Unaishi na kuiendea ile picha ambayo unaiona, kwa sababu ni picha kubwa kwenye maisha yako, na ndivyo ulivyo na ndivyo itakavyotokea. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Usijionee shaka. Wako wapi watu wanaona picha kubwa kuliko uwezo wao? Ninajua myself, najua. Ukitaka kuwa mhubiri mkubwa, unaona picha likubwa kuliko uwezo ulionao. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, una lipicha fulani likubwa ambalo unaliona kuliko unavyodhania. Kuna vitu vikubwa ambavyo unaviona kwenye maisha yako na vitatokea kabisa, hata kama vikichelewa vitatokea. Mama mmoja alikuwa ananiambia, nilikutana naye akiwa profesa na alipata PhD akiwa na miaka 70 kule Marekani. Lakini ananiambia, mimi nilikuwa najiona ni lecturer university na nilikuwa najiona ni msomi, na nikilala nikiamka naona nimevaa majoho ya masters ya PhD, lakini nilikuwa na cheti. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, akafundisha mpaka akastaafu na miaka 60 akiwa na cheti. Alipostaafu bado ile picha ya yeye kuwa msomi iko ndani yake. Unajua, akajoin diploma, akafaulu, akajoin degree, akamaliza masters. Mtoto wake wa mwisho alikuwa Marekani. Akamwambia mama, kama ukifaulu hiyo degree, mimi masters nitakuleta Marekani uje kusoma. Akaenda Marekani, akaenda akafanya masters, baadaye akafaulu sana, akafanya na PhD, akawa profesa. Kwa hiyo akawa yuko anafundisha university Marekani. Mimi nimemtembelea, nimemuona, tumezungumza. Ananiambia, mchungaji, nakuja kuwa profesa na miaka 75, natangazwa kuwa profesa. Nilikuwa naona usiku kucha na mavitu naandika, nina maproposal na ma research, na amefanya proposal na research za sayansi na amefaulu. Yule mama ni mtu mzima, lakini alifikia pale. Kwa kuna watu ambao una ndoto hata kama umeretire, retired but not tired, Mama Mari na Mama Kitutu. Retired but not tired. Still ile dream inakuwa iko pale. Wapo wa mama, kwani Mama Kitutu, hebu simama. Wewe si umepata masters baada ya kustaafu? Si ndio? Masters baada ya kustaafu. Huyu mama hapa mnamuona. Masters baada ya kustaafu, na anashughulika na masuala ya social, masuala ya sayansi ya jamii. Lakini social science. Lakini naomba ukae mama. Lakini ni baada ya kustaafu. Amemaliza mambo yake yote, lakini bado akaenda, kwa sababu alikuwa anaona madigrii. Na sishangai akaenda kwenye PhD, hata kama haoni tutamuongezea macho kidogo aendelee huko mbele ya safari. Bwana asifiwe. Lakini anaona kitu. Swali langu la msingi, unaona nini? Mungu akubariki. Hebu punga mkono wako pamoja nami, ninakutakia baraka za Bwana. Ona kile ambacho Mungu anataka ukione. Mambo ya kuona unafukuzwa na vibwengo, mara unazikwa, mara ukome kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana hii madhabahu iko hapa. Mnaona tu mnakula manyama ya watu usiku. No, there is something ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Sema amina.